Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Stori leo kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji inayomkabili mke wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Miriam Mrita mwenye umri wa miaka 41, umeielezea mahakama hii ya Kisutu kuwa jalada la kesi hiyo lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP analifanyia kazi. Wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Mwita amedai kuwa jalada la kesi hiyo lipo kwa DPP analifanyia kazi kisha atawapatia mrejesho, hivyo anaomba kesi iahirishwe. Hata hivyo, wakili wa utetezi Omar Msemo kwa niaba ya Peter Kibatala aliutaka upande wa mashtaka kukamilisha kwa wakati upelelezi. Kutokana na maelezo ya pande zote, Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 23 mwaka 2018 itakapotajwa. Mbali na Mrita, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ya mauaji namba 5 ya mwaka 2017 ni mfanyabiashara Revocatus Muyela, na wote wanakabiliwa na shtaka moja la mauaji ya dada yake Erasto Msuya, Aneth Msuya. Washtakiwa wanadaiwa kumuua kwa makusudi dada ya marehemu bilionea Erasto Msuya, Janet Msuya, tukio linalodaiwa kutokea Mei 25 mwaka 2016 maeneo ya Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Ni stori kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa stori nyingine zaidi, kaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.